Wewe umia, si tuna raha. Alafu nikionyesha hapa wewe uitaki. Nenda kwa pasta. Wapi? Mimi nimepewa, wewe hapo unipatie, alafu unaniambia nini? Wewe hakuna, mimi mwenyewe nimepewa na mtoto wangu. Na kuna mwingine mtoto wangu alinibariki hapa pia. Kwa hivyo ninabarikiwa. Na siombi wala mimi nimekuomba. Nasema ukweli bana. Sijaomba. Amen. Jaribuni kumroga muone. Amen. Jaribuni kumwombea vibaya muone. Ukufe tena ufunge mikojo, unakufa huku mikojo haitoki. Amen. Wacheni wengine waseme, sisi tunasemewa na Bwana. Sisi ni wale ambao tunapiganiwa na Mungu. Sisi ni wale ambao tunatetewa na Mungu. Kwa hivyo kama unataka kazi, umechoka kukaa nyumbani, fua. Kuja muone huyu, takupeleka. Na si kazi ya kuchokesha sana. Yeye ndo atakudirect vile haujui utajua. Lakini niseme
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nahitaji wa mama 75. Kuna kazi ambayo nilikabidhiwa juzi, ilikuwa Jumanne. Baada ya kufunga 40 days nilipofungua hiyo wiki ya kwanza, niliona mkono wake Yesu. Sema ule kweli. Na baba ananipenda nami nampenda na Mungu ananipenda na mamangu nampenda sana. Nampenda sana sana kwa sababu alionitendea ni Yesu peke yake. Hiyo kampuni ambayo niliingia, sikuamini mimi Rehema, sijui hata kalamu kushika. Lakini cheo nilichopewa, hata nyinyi wenzangu ambao nawaalika, mtakuja shangaa kwani hii cheo alipewa ni Mungu peke yake. Ni Yesu peke yake. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Na nilimpenda sana. Nilimpenda sana Yesu. Mimi nilikuwa siendi nyumbani kwetu. Kwa sababu amini usiamini, juzi nilienda Jumanne nyumbani. Na Yesu asifiwe. Na nilipoenda nyumbani sikuamini, hata babangu hakuniamini, bali aliniona tu nimefika, hata sikuwaga kwamba ninaenda.
wewe piga ongea.
Lakini nilipofika babangu aliniita, mama njoo, anajua zile shida zangu. Nilipata mahindi mamangu, nataka nikupatie hata kama ni kilo 18. Lakini amini usiamini, yanipenda ni babangu na mamangu, lakini nilipofika yale mahindi nikayaona hapo, lakini hakunipatia. Akanitajia mtoto wake anaitwa Megima, ambapo ni jina la mamake babangu mzazi. Akanambia haya basi ni ya mtoto wangu mwingine. Nikamwambia asante baba. Lakini kwa vile niko na Yesu nilinunua mahindi.
Yeye hakukupatia kwa sababu alikuangalia.
Ehe.
Akajua huyu mtu amebarikiwa, mwenzake anateseka na njaa.
Amen. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Hiyo hiyo siku kila nikiulizia na kuna mahindi mengi mahali fulani. Kuna nilinunua gunia mbili ambapo gunia moja linabeba kilo ngapi baba? Gunia moja. Eti 40, kilo 90. Maana nilienda na 23,000. 23,000. Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja. Na uli kabla uokoka ushaizishika.
Bado sijawahi. Hata kizungu sijui. Mkubwa wangu anaongea English lakini namjibu Kiswahili. Sijui.
Hata kikwambia what is your name?
Anajua Rehema.
Hata haleluya. Nakwambia utaandaliwa meza mbele ya wafalme.
Bwana Yesu asifiwe. Penda Yesu na uache vyote. Uache vyote. Mpende Mungu uache vyote. Mungu atakubariki. Mungu mimi namuona. Namuona akinipigania hivi. Kuna wakubwa, wakubwa kweli walipigania hiyo cheo lakini hakuipata mbele za Mungu wao.
Kwa sababu madhabahu ya Yerusalemu yanatangulia.
Hakuipata. Hakuipata.
Madhabahu ya Yerusalemu yanakupigania.
Hawakuipata. Hawakuipata kabisa hiyo nafasi. Hawakuipata kabisa. Hata nilipopigiwa simu Jumanne na mkubwa, hata si mimi napigia.
Bali ni mwanamume mwingine anapigiwa hapa, pandishe Rehema juu mpaka anatetemeka na ikiwa na mkono nani?
Jerusalem fire. Jerusalem people. Jerusalem fire. Fire, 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 fire. Wapi shangwe?
Haya, haya, haya.
Cheze.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nilienda ofisini nikasimama nikajiuliza, nikaangalia kule juu, hapa ni wapi? Mimi Rehema ndo nitaingia kwa.
Hapa ni wapi?
Yesu anaweza. Yesu anaweza. Nilitazama wale wakubwa. Kila nikiwaangalia naangalia shafu naangalia kule juu. Kwani Rehema unaogopa? Naambia siogopi. Nisitishie kwamba ati hujui English. Nitafanya kazi na Kiswahili.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Hapa sielewi ni wapi. Hapa sielewi.
Which is which?
Yesu anaweza. Mama Yesu anaweza. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Kama ameniinua, ameniinua sana. Hivi unavyoniona, hata wale maadui zangu zote kusimama akaniuliza, kwani Rehema, si uniambie una nini?
Wewe
Naambia sina kitu.
na Yesu.
Una nini? Mbona unapiganiwa hivi? Shida yako ni nini?
Wewe Bwana wa mabwana, wewe Mungu nakupenda unajua.
Anaweza. Oh Yesu. Yesu. Yesu.
Wewe Bwana wa moyo wangu, wewe Mungu nakupenda unajua. Bwana. Wewe Yesu nakuabudu, wewe Mungu usiniache Baba. Wewe kule ninaomba, wewe kule nimetoka unajua. Oh Baba, JERUSALEM ilivyo. Huwa ilali.
Bwana Yesu asifiwe.
Hawa watu wasinzie hapa.
Ni amani. Ni amani ya Bwana. Yaani huko ambako nasimama kama hivi, alafu watu wangu wako mbele. Ushaona mtu ukiitwa Rehema, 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 Rehema. Jina linapanda juu. Jina linapandwa juu. Akiangalia Rehema mwenyewe hata ni huyu kweli ambaye ni huyo.
Huyo ndio mkubwa.
Subana huyo basi atakutoa. Usipomheshimu huyo basi wewe ndio utaenda na elimu yako. Ni huyo Rehema.
Ndio hiyo.
Huyo Rehema.
Ndio hiyo.
Juzi ni kwa ya Jumanne nilichukua wamama 65. Nilifanya kazi nao hata Sunday hakumniona. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Sitaki wasikie umbea tu kwamba akianza kwamba na baba basi kuna mtoto wangu ameinuliwa hawajaniona. Neema ya Yesu peke yake. Neema ya Yesu peke yake.
Hii ni muujiza huu.
Huyo ni Yesu.
Huu ni muujiza.
Nataka wamama 75. Sitaji umesoma, sitaki haujasoma, hata msichana, lakini ile kazi kusema kweli saa zingine wasichana inawapatia shida kidogo kule kusimama.
Hautaki wasichana?
Lakini naamini mama ambaye unajua nilikuwa na shida, hiyo kazi haitakushinda. Haitakushinda.
Kabisa.
Na hiyo kazi ukifanya bidii, usiangalie nyuma, ukifanya bidii na kuhakikishia wewe jioni utatoka na elfu yako moja. Kabisa.
Sasa ina haja gani tuende Uarabuni? Kama hapa tunapata karibu 30,000
Ndio, hata zapita.
na kule tunaenda kusindishwa, tunasugua ukuta.
Zapita. Zapita na sisi umesoma, mimi sijasoma. Bali ni Yesu peke.
Haina haja uende mbali bana.
Haina haja uende Uarabuni. Wewe njoo hapa Yerusalemu, utapelekwa mahali panapostahili.
Nataka ID peke yake. Mambo ya medical nitaongea na bosi wangu. Jua wanapenda medical lakini nitawaelezea kwamba
Kusema hakuna kazi. Mtu anipigie aniambie, baba niombee niende kazini.
pana kazi iko.
Hapana.
Lakini kuna baadhi ya wengine ni wavivu.
Wewe ni mvivu.
Hata wale wanaume nilipeleka wanaume 60.
Haya, ngoja niongee. Umeongea sana. Amen. Wacha nikwambie kitu mwanangu. Ukiwa kweli unahitaji kazi, kwa wakati huu usichague kazi. Ikiwa unahitaji nyingine zaidi ya ile, nenda pale kwanza, alafu ukipata pesa fungua hiyo kazi unataka. Tuache kumjaribu Mungu. No, no, bosi ndio huyo. Bosi ndio huyo. Bosi ndio huyo. Amen. Na hakuna kazi za ndoa hapa. Kafanye kazi ukule kwa haki yako. Hata Adamu aliambiwa ukule hivyo.
Jasho lako.
Angalia wamama 60, si wako ndani wanafanya kazi? Si wana familia yao?
Kabisa.
Si wanaendesha maisha yao?
Kabisa.
Sasa wewe ni nini kisichowezekana? Kwani hao wana roho gani?
Ni ID peke yake. Kitambulisho peke yake.
Basi ambayo unaweza toka na 1,000.
Alafu hiyo hailali. Tukifanya kazi ikifika saa 10 nachukua zile ambazo nimefanya, napeleka ofisini, na sign, nachukulia pesa na gawagawanya, kila mtu anaweka kwake.
Ni bosi. Ni bosi. Ni bosi. Bosi, kwanza ameniajiri. Unajua hata leo amenilipa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu Mungu akuzidishie.
Amen. Amen.
Macho mabaya ukiangaliwa iwarudie wenyewe.
Pia wenyewe kwa jina la Yesu.
Atakaye kunyoshea kidole kibaya. Kuna wengine hawawezi kufanyia hivi, wana vidole vya roho.
Kweli.
Vimrudie mwenyewe. Atakaye kulani akalaniwe maisha yake kuanzia leo na hata milele. Mungu akufinike na damu ya Yesu, akulinde hapo kazini. Najua utaongoza watu aina nyingi, lakini Yesu aliongoza hivyo na alishinda. Wewe uongoze hivyo na wewe ushinde. Familia yako iwe na amani, maisha yako iwe na amani, ufanye kazi ya Mungu na hata kufurahisha wengine. Katika jina la Yesu, Mungu akubariki. Amen. Sasa umesikia mwenyewe. Na huyu mama alikuja hapa. Amen. Hata alikuwa anadaiwa. Kaja akanililia sana.
Kwanza alikuja, alikuacha kulia, alikuwa analizwa na magonjwa, tumbo, mwili wote, nakufa baba, nakufa, roho inavutwa. Kaomba hapa, katapika tapika pale uchafu, madamdamu, na kanambia baba, nimepona kweli, lakini vile unaniona niko hivyo, sina mbele wala nyuma. Kamwambia mwanangu, nakupatia hii 200, kwa maisha yako haitawahi isha hii. Ama naongea uongo? Eh? Nikamwambia nakupatia hii 200 na kuna watoto wadogo. Na mimi naamini hii sikupatii vile unavyofikiria, nakupatia kiroho. Haitawahi isha, nyumba yako itabarikiwa. Naye akaanza kubadilika pale. Kwanza alipata kazi zingine hapo, vibarua barua nini. Mungu akaendelea kumuinua. Akapenda kanisa, akapenda madhabahu, akapenda mtumishi wake. Sijawahi kusikia huyu mama ameongea kitu chochote. Hata kuna watu walijaribu kumuhusisha katika vikesi vyao. Yeye akaruka futi. Amen. Akasema baba, mimi sikuenda hivyo, hata nilienda kupata wao wakiongea, na mimi sikuchangia chochote, lakini kwa sababu wameniweka hapo, wacha Mungu mwenyewe atajidhihirisha. Amen. Naye Mungu amejidhihirisha mpaka anakuajiri kazi. Amen. Mungu akubariki mwanangu. Unamuona sasa hivi ako na amani. Na kwa kamati amesimama vizuri, ukimuuliza kama chairman. Bwana Yesu asifiwe. Yeye na Timothy na hao wengine. Eh? Mama Ashazi yule mwingine. Au kamati how is grow strong? Awe. Strong kamati. Eh? Ni wangapi? 6. Na mlikuwa wangapi? Wakaondoka. 6 ukabaki nao. Hao ndio strong. Mungu atakubariki na hao. Na Mungu hawatapungukiwa. Amen. Kwa hivyo ukisimama na kazi ya Mungu, Mungu anakupigania.
Amen.
Mungu akubariki sana mwana. Shuhuda mzuri. Mungu akutendee. Sasa amekuwa ushers, anakupanga hapa, akifika kazini anakupanga vile. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya, sasa ni wacha nialike mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha nialike mtumishi wa Mungu sasa, ambaye si mwingine ni Christine Waloko. Yes. Neno, neno, neno. Neno, neno. Yesu yapenda Monica. Monica naimba. Wachawi wataisha. Sharati utaisha. Umbea utaisha. Uwivu utaisha. Jesus. Mungu akubariki. Hii hapa ni yako. Pigia Yesu makofi mazuri.
Bwana.